Yuko pale, eh? Eliya alisimama na Mungu hata kwenye ukengeufu wa watu wa Israeli, na Mungu alikuwa pamoja na yeye. Zaburi 25 mstari wa 10, naomba tufungue haraka haraka, analia pata naenda kunisomea. Na mkate utaletwa. Mtu mmoja aseme amina. Ehe, malizia hapo. Unaishia hapo wala mstari wa 10, si ndio?
Yeah.
Hebu rudia tena.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli
kwao walishikao agano lake na shuhuda zake.
kwao walishikao agano lake na shuhuda. Kwao lishika agano la Mungu. Amen, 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 amen. Mungu atakutendea mambo yasiyokuwa kawaida. Simama na Mungu, yeye ni mfadhili wako, atakufadhili, atakutokea. Woo! Haleluya. Zaburi 68 mstari wa 19, naomba nisome 68:19. Ehe. Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, atuchukuliaye mizigo yetu. Ehe. Ehe. Hutuchukulia mzigo wetu. Na asubuhi ya leo na mchana wa leo, Mungu achukue mzigo wako, Mungu achukue kilio chako, Mungu achukue msiba wako, Mungu achukue mziba yako, vidonda ambavyo vinasumbua moyo wako vipate kupona, vidonda ambavyo vinasumbua maisha yako vipate kupona. Haleluya, haleluya. Unajua tunakosa si wenyewe baraka kwa Mungu. Unaweza kawa unaishi na moyo uliojeruhiwa, unaweza kumwambia Mungu, nataka moyo mpya, huu moyo uliojeruhiwa huu uondoke. Watu walininyang'anya pesa zangu, moyo umejeruhika, nataka moyo mpya. Bwana analeta moyo mpya, unaanza kudunda, unaanza kudunda, furaha ya Bwana inaingia ndani yako, amani ya Bwana inaingia ndani yako. Umenyang'anywa mume, furaha ya Bwana inakuja, moyo mpya unakuja. Kwa hiyo ukiona kwamba wewe umekumbatia vidonda, umekumbatia majeraha, umekumbatia, ni wewe umeamua, ni wewe umeamua. Haleluya, haleluya. Lakini hata nikwambia majeraha yanaweza kuondoka. Jamani, amina. Mungu anakubebea mzigo wako. Umeishia mstari wa ngapi? Mungu ndiye wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Mungu ndiye wokovu wangu. Simama na Mungu kwa sababu Mungu ndiye wokovu wako. Eliya anamwomba na Mungu kwa namna isiyokuwa kawaida, kwa sababu alisimama na Mungu. Mungu wa Eliya ndiye Mungu wangu. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, katika jina la Bwana. Woo! Sema tena woo! Haleluya, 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 haleluya. Tena napenda ile Zaburi 32 mstari wa 8. Naomba nisome Zaburi 32 mstari wa 8. Nisome eh. Nitakufundisha na kukuonyesha. Tunaona hapa Eliya anaonyeshwa aende kwenye kijito cha Kerithi, njia utakayoiendea. Alafu anamalizia anasemaje? Nitakushauri jicho langu likikutazama. Jamani, hii si raha. Bwana usemi amina. Jamani, si raha hii. Mungu anasema nitakufundisha njia utakayoiendea. Sawa eh? Sawa eh? Nitakushauri jicho langu likikutazama. Sasa wewe kama Mungu anakutazama, nani akuguse? Jamani, amina, amina. Jamani, amina, amina. Yaani asubuhi anakutazama, mchana anakutazama, jioni anakutazama, ulalapo, uingiapo na utokapo. Simama na Mungu, simama na Mungu. Haleluya. Lakini pamoja na hivyo, tunaona jamaa wakati yupo kwenye kile kijito, maji akaisha. Sema maji akaisha. Ah, maji akaisha. Sasa hapo naona mkate utakuja, ila maji utatoa wapi? Ah! Maji akaisha.
Yawezekana umepata msukosuko katika kazi zako, umepata msukosuko katika ndoa yako, umepata msukosuko katika biashara yako. Mungu bado yuko na wewe, Mungu bado anaishi, Mungu bado anatenda, Mungu bado anafanya. Ratiba za Mungu sio ratiba zako. Mungu anamwambia jamaa, wewe nenda mpaka mji huko wa Sidoni huko mpaka Sarepta. Wala kuambiwa kwamba utakutana na tajiri kama leo angeambiwa utakutana na Mo. Wala mwana Yesu mwenye moyo wa tayari ni mwanamke mjane anayemcha yeye, anayemwabudu yeye, akamwambia nenda mpaka kwenye mji wa Sarepta. Woo! Ndio ujue njia za Mungu hazichunguziki. Sasa jamaa anafika kwenye ule mji, anajua vitu vingine vichekesho. Anakutana yule mama yupo kwenye lango la mji na anaokota kuni. Ay, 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 ay. Sema ay, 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 ay. Anaokota kuni. Hapo mambo ambayo yamepangwa na Mungu hayawezi kukosewa, hayawezi kushindikana. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaondoka na Eliya mpaka nyumbani. Eliya alipofika alikuwa amechoka, yaonekana maji alishaisha muda mrefu kwenye kijito cha Kerithi. Anamwambia akaletea maji kidogo. Unajua ukiwa na njaa unatamani ule vyote. Mama anaondoka kuleta maji, hajapika tu hata tena, niletee na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama anageuka na kumwambia Eliya, jamani, Bwana Yesu asifiwe, hakuna chochote hapa, ulichoomba maji haya yapo, ila huo mkate unaotaka kwangu mimi sina. Ndio maana leo nimekuja nataka sadaka ya kumbariki na mwangalizi wetu amefanya kazi kubwa. Sasa unaweza kusema nitapokea hiyo mahubiri, njia za Mungu hazichunguziki, lakini huo unaosema mkate, hiyo hela sina. Akamwambia nina unga kidogo kwenye konzi. Unajua konzi ni hiki hapa. Sema hiki hapa. Sawa? Yaani na konzi kwenye mkono wangu. Huyu mama alikuwa na konzi kidogo kwenye mkono wake. Tena alisema kwamba nina mtoto wangu hapa anataka tule, tupike, tule, tufe mimi na watoto wangu. Yaani ilikuwa ni pishi lake la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Sijui kama umeona kitu hapa. Eliya anatumwa kwa mtu ambaye ana konzi kwenye mkono. Lakini huyu mama alikuwa ni mwaminifu. Na huyu Mungu alitaka kumbariki huyu mama kupitia uwezo na nguvu zake katika jina la Bwana. Nimekuja hapa, Mungu anataka kukubariki. Nimekuja hapa, Mungu anataka usipungukiwe. Nimekuja hapa, Mungu anataka baraka ziwe tele, ziwe tele katika maisha yako, ziwe tele. Sema tele. Unajua tunaweza tukawa tunaomba, lakini wakati mwingine Mungu anatusubiri kwenye kitu, kwenye utoaji. Tunaomba Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mungu akikupa, ya kwangu sitoi, ya kwangu. Na wakati mwingine unaweza kuomba ukawa sawa kabisa, lakini kutoa ikawa tatizo kwenye kutoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa Mungu tunapaswa tufanye kila kitu ambacho Mungu anataka tukifanye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana amwitikie amina. Bwana amwitikie amina. Kila kitu ambacho Mungu anataka tukifanye lazima tukifanye. Kama anataka tuombe tutaomba, kama anataka tutoe tutatoa. Pigia Yesu makofi. Kama anataka tushuhudie tutashuhudia. Kama anataka tukeshe tutakesha. Haleluya. Sasa hii ndio kitu kinanishangaza. Yaani mtu ambaye ana konzi kwenye mkono, au mtumishi wa Mungu anatumwa mwenye upako uliojaa. Elia akasema niletee kwanza mimi. Usiogope. Huo unga hautapungua na yale mafuta yatapungua.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusome hiyo Wafalme wa Kwanza. Naomba nisome kuanzia mstari wa 8 hadi wa 14.
Nasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta
Neno la Bwana likamjia kusema, uendoka uende Sarepta,
ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
uende huko huo mji wa Sidoni. Hao walikuwa ni waabudu miungu, lakini Eliya anaambiwa nenda kule.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Hata alipofika langoni pa mji,
Hata alipofika langoni pa mji,
kumbe mwanamke mjane alikuwako.
Kumbe mwanamke mjane alikuwa
Alikuwako akiokota kuni.
Akiokota kuni.
Akamwita, akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Akamwita, akamwambia, niletee maji kidogo Ehe.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Ehe. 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 Ndio.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili
Naye akasema, kama Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota mbili, kuni mbili, yani kuni mbili tu, mbili,
niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Tule tukafe.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema,
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema,
lakini unifanyie kwanza mkate mdogo,
lakini unifanyie kwanza mkate nile, ukaniletee,
ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
kisha ujifanyie nafsi yako. Eliya aliamini kwamba ule unga pamoja ni mchache hautaisha, nikishakula mimi na wao watakula. Na mimi nakwambia hiyo sadaka ambao utaenda kuitoa leo hautaishiwa katika jina la Bwana. Baraka za Bwana zitakuja tele. Simama na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kwenye matoleo simama na Mungu.
Kwa kuwa Bwana Mungu
Kwa kuwa Mungu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka,
wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana alipoleta mvua juu ya nchi.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akaenda akafanya vile, na wakala kwa muda mrefu, mafuta hayakupunguka. Mahali ambapo yupo Mungu hakuna kupungukiwa katika jina la Bwana. Jamani, amina, amina. Mafuta hayakupunguka. Kwa hiyo hapa tunajifunza utoaji pia kwa yule mwanamke. Amina. Matendo 20:34-35 anasema ni heri kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Mahali pengine niwaulize watu, una kiroho kipi cha kupokea tu? Hebu ulize jirani yako, una kiroho kipi? Kwa sababu kutoa nao ni kiroho na kupokea nao ni kiroho. Sasa muulize, una kiroho kipi cha kupokea tu? Jamani, hicho kiroho cha kupokea tu hiyo tunakataa kwa jina la Yesu. Lazima tutoe. Amina, amina. Katika ile Wakorintho tunaambiwa apandaye haba atavuna haba. Wakorintho wa pili 9:6-8. Apandaye haba atavuna haba. Mimi na wewe leo Mungu atusaidie tupande pasipo haba kwa jina la Yesu. Kule Singida kuna wanafunzi waliambiwa pandeni karanga. Sasa wakawa wanafukia shimo, wanaweka karanga mdomoni. Wanafukia shimo, wanaweka karanga mdomoni. Wanafukia shimo. Leo hapo usifukie shimo ukaweka karanga mdomoni. Watu wanasubiri vyote, wanakuta hakuna kitu. Wanafukia shimo. Leo usifukie katika jina la Bwana. Apandaye haba atavuna haba. Na Mungu anataka mtu atoe kwa moyo wa ukunjufu, atoe kwa moyo wa kupenda. Hapa mchungaji anasema hata mimi amenisaidia, nikasikia machozi yatiririka moyoni mwangu, nikasikia uwepo wa Mungu ndani yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua mwangalize, maana amefanya kazi kubwa, amelea wachungaji. Amen, amen. Kwa lazima tumbariki, na baraka tutakapombariki hatutapungukiwa. Nami naamini utaenda kutoa hiyo sadaka, hautapungukiwa katika jina la Yesu. Amina, amina. Kwa sababu jambo lingine hapa anasema ukisimama na Mungu hautapungukiwa. Hautapungukiwa kitu. Ule mstari wa 13 hadi 16, Elia anamwambia kwamba mafuta yatapunguka, Unga hautapunguka. Daudi anasema katika Zaburi 63, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, tukikwambia toa unasema nitapungukiwa, nikitoa nitapungukiwa. Kweli Bwana wako ni mchungaji wako? Tukikwambia toa unasema nitapungukiwa. Lakini naamini hautapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo useme Bwana ndiye mchungaji wangu, hata napenda kutoa hapa sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu. Na mimi naamini wako mashujaa wa Yesu mahali hapa, wako mashujaa wa imani mahali hapa, wako mashujaa waliosimama na Mungu, na mtu mmoja aseme amina. Piga Yesu makofi, naomba usimame katika jina la Yesu. Ramosakarababa. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, wa kuabudiwa ni wewe. Oh, haleluya, ni wewe. Oh, wa kuabudiwa ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Oh, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, imani wewe ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Oh, haleluya, ni wewe. Oh, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Oh, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Oh. Hebu mwambie Yesu, nataka nikuone, nataka nione mkono wako, nataka nione uweza wako. Kila mmoja anaweza kuomba mbele za Bwana, nami nataka nione.